Okay, thank you so much Bwana Muska. Mheshimiwa wa eneo hili la Rongai, Mheshimiwa Mamba, Director Madam Irene kutoka WASREB, mwalimu mkuu wa shule hili, langu itakuwa machache sana because of for the interest of time. Ningelipenda nijiunge na wenzangu ambao wamenena mbele yangu kupa Mheshimiwa Chebor kongole nyingi kwa kazi safi ambayo amefanya katika eneo hili la Rongai. Mheshimiwa Mamba, pongezi sana. For the first time in the history of Rongai, Mheshimiwa Mamba Chebor ametuletea pasi tano katika kila ward ya Rongai. Si makofi kwake kwa huyu kiongozi sasa. Mheshimiwa Bwana Mamba, watu wa Rongai wanakuenzi na wanakuheshimu sana. Huyu kiongozi ni shupavu, amesimama imara na amelitetea kabila zote ambao wanaishi katika jimbo letu la Nakuru. You know very well Nakuru County is a cosmopolitan county. And Chebor amesimama kitete na matetea jamii zote kwa hii jimbo letu. Another one funny thing. Mheshimiwa, nikiongea na mheshimiwa wewe, I'm addressing Mheshimiwa Mamba. Hawa vijana wenzangu, nikiwa kiongozi, mimi naitwa Kipkorir Dude. Kenya Kwanza, serikali nekimiten nguni, nemiten mchumbe, nekiomuste kusomis nyokele obirchi Mambet kura. Kotinye entities chekararan. Wako na mambo mengi, tuko na Uwezo Fund, ni pesa ya vijana. Tuko na Youth Enterprise Fund, na lazima hizo pesa zifike kwa vijana. Ama namna gani? Mheshimiwa, I know you very well. Simama na viongozi wengine kuleta uwiano. Tunakuenzi sana and we are really proud of you. One of these fine days, mimi kama kiongozi ya vijana nitakuja hapa tulete mambo sawia na ya maendeleo tukiwa chini ya Mheshimiwa Bwana Muska. Pongezi sana. Wewe mheshimiwa akienda Nairobi, wewe uko area na umechunga kazi ya mheshimiwa. Nataka niwaambie, mkipewa kazi muitekeleze jukumu. Mheshimiwa Chebichi, nimeona hao watu wanakupenda. Mheshimiwa Chebichi, ukiwa MCA naona ulifanya kazi nzuri, na kwa nguvu ya mheshimiwa na connection ya mheshimiwa umepewa kuwa director. Nataka huyu mheshimiwa asirudi kuwa MCA, nataka hata aende kuwa women rep na atekeleze jukumu huko kwingine. Nimeona akina Chumel ni vijana wazuri sana, mupe nafasi hata wao, ama namna gani? Because we need young men to be given also an opportunity to lead this country. Si namna hiyo? Otherwise, nataka niseme hivi, kaunti yetu ya Nakuru, seneta wetu bwana Madam Tabitha Keroche ametuletea pesa, lakini hatuoni kazi yoyote. We need to see development ikuje mpaka hapa Machani, Machani mingi, ama namna gani? Si mnataka maendeleo? Kwani watu wanaenda kule hoteli, ma MCAs wengine wakitetea watu wao hapa Soin wanaenda kulala kwa mahoteli kubwa kubwa na mlituma. We are very sambuzo. So tumekasirika sana. And for the first time in Nakuru County tuko na viongozi wenye wako na akili timamu. Sawa sawa, otherwise for the interest of time sitachukua muda, mubarikiwe sana.
Asante. Head teacher wa Testai, wazazi wa shule hili, wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Kiprono Chumel. Mimi pia nimejumuika na watu hapa na wakazi wa eneo hili kushukuru Mungu na kushukuru Mheshimiwa Chebor kwa kazi ambayo ametufanyia hapa Soin. La pili, Chebor ameweza kuimpact watu positively, na mahali Chebor aliweza kuimpact watu positively ni through masomo. Chebor amehimiza na amehakikisha ya kwamba lazima tutoe ujinga kwa shule, na ndiposa yeye first priority, first project yake ni ku make sure shule imejengwa na ikae vizuri. La tatu, Bwana Mheshimiwa Chebor, whatever you promised during campaign, umedhihirisha ya kwamba wewe ulikuwa unamaanisha chenye ulikuwa unasema. Asante sana Bwana Chebor.
Chebor, sisi tulikuwa kwanza kama Sarambei kupata shule na scholarship ya full year. Tunashukuru sana Bwana Chebor. La pili, Bwana Chebor, vile ulisema kila shule itapata basi na imekuwa namna hiyo. So kila kitu ko it is in order. So mimi nataka tushukuru Mungu na tumshukuru Chebor sana. Nimekuwa nikipita pita hapo nikasikia watoto wakisema, sasa kama tumejengewa shule ing'are namna hii tutakosa kutoa matokeo kweli? Na watoto ndio walikuwa wanasema wenyewe. So mimi nataka niwaambie watoto, pongezi sana. Hiyo jambo ambalo nilisikia ni nzuri sana. Mimi nataka mjikaze. Pia watu wa eneo hili hapa ni the strongest and the largest polling station, iko na kura 1041. Inamaanisha majani mingi mnaweza kuwa voting block, one of the voting block ya Rongai. So mimi nataka tujikaze kabisa, na Mheshimiwa Chebor amehakikisha kwamba sisi tunapata kila kitu ambayo inatusaidia kama wananchi wa area hii. So mimi sitaki kuvuta, mimi nataka niwashukuru. Mimi nilikuwa nimewania kiti cha MCA juzi na mlinishikilia kabisa, mimi bado nawashukuru sana. Mimi niliongoza hapa na kura nyingi sana, mimi nashukuru kabisa, mlinishikilia kama mtoto wenu, lakini ipo siku, ipo siku tutapangana na nyinyi tusaidiane polepole. Lakini mimi nataka kuhimiza, hatuwezi chagua viongozi na waende wakiingia kwa hoteli huko, hoteli hii kutoka na hii kuingia hii, kutoka hii kuingia hii, na wananchi wako ndio waliowachagua, waliowatuma waende huko. However much tunasema lazima tuheshimu viongozi, lakini pia hata wao lazima waheshimu wananchi, kwa sababu wewe you took your own time, you took your own energy to go and vote. So it means wewe ukienda kupiga kura unahitajika wewe mwenyewe upate kitu ambacho inakusaidia, kwa sababu kama tuwezi ona basari kazi yake ni nini? Hata kama ilikuwa sisi hata ulichangia kupiga suti. So sisi peke yetu, si wote tulikubaliana iende namna hiyo. So mimi nataka kuwashukuru. Mzee Kimaiyo amesema jambo mzuri sana. Kukua kwetu hapa tuko na investor, a very strong investor, anaitwa Mr. Hon. Mr. Hon has been a supportive member of this community for a very long time. Wage bill ambayo tuko naye hapa saa hii, it reduced from 22 million mpaka around 11 million saa hizi, ambaye ni pesa ambayo tuko naye money circulation around this area ni juu yake. So mimi nataka sana tumheshimu Harion. Saa zile kuna jambo lolote tumheshimu, kwa sababu tukiapproach yeye kuna barabara anatusaidia. Tukiambia kama Kinoyo, tulienda ofisi yake tukamwambie tunataka utufenzie shule ya Kinoyo. Yeye akasema atanunua barbed wire yote, atanunua chain link yote, atafence yeye mwenyewe. Sasa tunataka mtu aina gani? So tushukuru sana na tumheshimu. So kwa haya machache na mengi, Bwana Chebor nasema shukrani sana. Asanteni sana. Wewe ni baba ya Rongai na hakuna baba mwingine na hakuna mwingine, na tuwezi omba mtu ruhusa. Wewe ni kila kitu hapa Rongai. Wewe fanya kazi na wananchi wako, na watu ni wangwana sana amang'olu bichu takomwa kole kakiyani kakiyani. So Mheshimiwa Chebor, tusaidiane namna hiyo, tuende pole pole, lakini kwa hayo yote tuende tuweke Mungu mbele na tushikiliane. Asanteni sana, Mungu awabariki.